Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuweka CCTV kwa kila mahali kwa shule inafaa, hata kwa choo nafaa wekwe CCTV, hata kwa bedroom nafaa iwekwe CCTV, kwa sababu hii kitu inasaidia. Private part yako tutakata nje, lakini hizi zingine tutaonyesha. Unajua kama hii CCTV haingekuwa kwa hii shule, WATU WA WANTAM ambao wako na nyege ya siasa na kaswende ya siasa na kasonono ya siasa na wangekuja kublame serikali mzima kwa hii kitu, wangesema ni Ruto amechoma, wangekuja kusema security ni mbaya. Kama CCTV wangeonyesha hao watoto wao bila melelewa na single mother, hawana heshima, hawana adabu, hata si watoto 15 years si mtoto. Mtu yoyote mwili yake imeshabadilika si mtoto. Maana ukiona msichana yoyote matiti yake imeshatoka, matako imetoka, huyo si mtoto. Ameshamea nywele private part, huyo si mtoto, huyo ni mtu anaweza shika mimba. Ukiona msichana ambao anaenda mwezi, hata kwa ni mwezi mwaka 9, huyo si mtoto. Vitu zake imesha change, akili yake imesha change, huyo ataenda hata sweet, ataenda wet dream ambao wengine wanaitanga sweet dream. The same same na mwanaume. Yaani unawaambia watu 15 years ni watoto. Mtu ambao anaweza piga baba yake paka uwe, mtu anaweza piga mama yake paka uwe, mtu anaweza shika mimba, mtu anaweza zaa, unaita aje mtoto? Hii CCTV ingekuwa kwa hii shule, WATU WA WANTAM wangesumbua Ruto, wangeandamana, wangesema nini, wangeongea nini? Lakini CCTV imeonyesha vile watoto wao hawana adabu, imeonyesha vile watoto wao wanavuta mabangi, wameonyesha vile watoto wao ni malesbian, wameonyesha vile watoto wao ni magay, wameonyesha watoto wao ni LGBTQ, wameonyesha vile watoto wao wanalala wanawake kwa wanawake. Hebu niambie wanawake wana behave kama hii? Hebu niambie sasa, hii ni region unaweza kwenda kuoa mwanamke? Region kama hii unaenda kuoa wanawake? Wanaona wanawake wana behave kama wanaume. Wanawake ni magoons, wanawake ni majambazi, wanawake ni wakora, wanawake ni waizi. Angalia watoto kama wanaenda kuchoma watoto wenzao, haoni ni watoto wazao. Afadhali wangewaamusha alafu wachome shule. Wamechoma watoto ndani, alafu wengine bado wanaenda kuandamana, wanaenda kwa police station, wanasema watoto waachiliwe. Solution ya death ni death. Justice ya death ni death ni death. Kama huwezi lipa, kama huwezi uliwa, unafaa ulipe pesa. Kama ingekuwa ni Kiislamu, hapo unafaa ulipe ngamia 100. Ngamia 100 ambao almost ni 15 million au ni 10 million kwa kila mtoto. Kwa kila mtoto. Au watoto wanane wameonekana wanachoma hapa, wazazi wao, kila mtoto anafaa, kama wale watoto wamekufa 16, kila mtoto anafaa apewe 15 million, 15 million, 15 million, 15 million. Sasa hivi imagine mle mama ako na mtoto mmoja ambao ameweka family planning, ambao amefunga uzazi, ako na mtoto mmoja, saa nyingine ako 45 years, ako 50 years, hazazaa tena, atapata mtoto gani gani? Generation yake imekufa hivyo. Ndio maana pia unawaambianga zaeni, zaeni watoto wengi, hata wengine wakikufa wengine wanabaki, hata wengine wakibaki chokora wengine wanabaki, hata wengine wakisoma wengine wanabaki, hata wengine wakikuwa wajinga wengine wakuwa clever. Wanaomba wangu wazaeni wasikii. Kitu nasema kama hii CCTV haingekuwa. Hii CCTV imesaidia serikali ya Ruto sana, imesaidia Ruto. Sasa hii WATU WA WANTAM wameshindwa kitu ya kukampeni nayo. Wameshindwa mtu wa unajua WATU WA WANTAM wameshindwa kitu ya kukampeni nayo. Kwa hii accident imetokea. Si unaona ile ingine walikampeni nayo. Ile ingine ilifanyika wakati wa Kasmuel bado alikuwa. Walikampeni nayo. Hiyo wameshindwa. Kwa sababu CCTV imeonyesha kila kitu. Vile watoto walipanga, vile walipanga mattress. Sasa hivi wanaanza kuweka madebate zingine kwa TikTok. Walitoa kibriti wapi? Walitoa mafuta wapi? Kwani hiyo jikoni na wakishwanga na nini? Hiyo cooking place, hiyo jikoni ambao wako wanakuwa wanapikiwa na gas. Kwa wanapikiwa na gas. Hiyo gas hakuna mambo ya nini hapo? Hakuna mambo ya kibriti. So wanaanza kuuliza maswali ya ufala, maswali ya ujinga. Si hizo mafuta au nini, si wanaweza ite tuma hata watchman. Wamwambie tunataka kuua kunguni. Waletie mafuta. So ni nini unauliza? Hii CCTV imesaidia serikali ya Ruto sana. Kwa sababu gani? Hii ndio kitu wa Kikuyu wangepata nao kukampeni hapa. Hii ndio kitu wangepata wa Kisii wajinga wa kampeni nao hapa. Hii kitu wangepata wale wafala wa kampeni nao hapa. Hii ungepata Waswahili wajinga wakuja wa kampeni nao hapa. Kwa sababu hao ndio moja moja hao wanapinga Ruto.
Hii wamewadunga, imeonyesha tabia ya familia yao, imeonyesha tabia ya ukoo yao, imeonyesha tabia ya wazazi wao. Hebu niambie, mwanamke ambaye iko na roho kama hii, mwanamke iko na roho kama hii atazaa nini? Anaenda kuchoma wezao, angalia bila amechoma wezao. Hebu niambie, inna lillahi wa inna.